Lassine Kouma Magic alikuwa anacheza namba 8 leo pembeni ya Aziz Andabwile. Kazi yake ilikuwa kuunganisha timu kwa kuchukua pass kwa midfielder Aziz au ku drop deep kwa mabeki, then as a progress pass achezeshe timu kwa mwelewano wa pattern. Sasa alikuwa anaifanya kwa eneo zuri sana na mara nyingi alikuwa anaonekana yuko sharp. Yeye anacheza taratibu lakini anafikiria haraka na anatoa mpira kwenye nafasi. Amecheza vizuri kwa mtazamo wangu. Kuna time alifanya off target mbili, almanusra mpira uende kwenye goli lakini ulipita pembeni. Anaonyesha ana character ya kupiga lakini ana work rate nzuri sana. Timu ikiwa haina mpira kuna muda amedrop hadi deep mpaka Diarra alikuja kumpa tano kwa namna ambavyo alikuja kutackling mpira. Kwa hiyo atakavyoanza kuzoea taratibu taratibu, nadhani bado atakuwa chaguo zuri sana kwa mwalimu pembeni ya kiungo mkabaji. Lakini pia umemgusia Celestin Ecua, alianza mechi winga wa kushoto. Kocha aliona ampe urahisi wa kuaccelerate kwamba akipigiwa tu penetration basi iwe kwenye favor ya mguu wake. Kazi yake ni kuangalia kuna nani aweze kusquare pass au kucross. Alifanya hiyo vizuri sana na baadaye akaonekana ni hatari kucheza dhidi yake. Farid Musa na Ecua walielewana sana kwa haraka kule upande ule, walikuwa na speed nzuri sana, na yeye kwenye kutafuta nafasi alikuwa mzuri, akaja kufunga goli akiwa upande wa katikati, akiwa pembeni ya nguzo ya pili kutokea kushoto. Kwa hiyo unaona aliweza kuwa na positioning nzuri mpaka kwenda kufunga goli la kichwa. Haikuwa rahisi. Zamani winga alikuwa anakaa kwenye mstari mpaka mwisho, lakini kwa yeye anatoa pasi anarudi kwenye nafasi, kwenye half space mpaka kwenye boxi kwa ajili ya kutaka kutengeneza nafasi. Yeye anaendelea kumuuliza maswali magumu kocha Romain Folz kwamba sawa, una Pacome, una Maxi, una Mzize, lakini yupo yeye ambaye na mwenyewe ni mzuri kwenye kubeat defenders, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Kama vile kuambia amekuwa ligi ya Ivory Coast na amekuwa MVP. Kwa hiyo na yeye ana kiwango kizuri sana. Lakini kiungo mwingine ambaye aliingia second half ni Mohamed Doumbia. Doumbia sanaa yake ya kucheza inavutia sana machoni. The way anavyogusa mpira kwa miguu yake, anavyoburuza pasi, anagusa mpira kwa madoido sana. Anavutia, ukimtazama unasema huyu mchezaji ana ufundi sana. Kwa hiyo passing zake zina macho nyingi, zinakuwa sahihi na anafungua mchezo kwa wenzake. Kuna maeneo ambayo wachezaji wamepangana, ana uwezo wa kupiga pasi kwenye njia nyembamba, kucheza na mwenzake kwa ajili ya kufungua pattern. Anakupigia pasi umrudishie ili umvute adui apate nafasi ya kucheza. Ni kiungo mzuri, ni tunasema playmaker. Doumbia kwa sababu ana usahihi wa pasi na anajua kuuficha mpira kwa ustadi, ni tayari anakuwa ni hatari kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia timu kufanya mashambulizi kutoka katikati mwa uwanja, anatulia sana. Tayari hiyo ni silaha kwa Yanga na Lassine Kouma the same kwa Celestin Ecua. Wakipata muunganiko hawa wachezaji hapa tuliowagusia, wananiambia huenda Yanga itakuwa na ubora mzuri sana kwenye midfield. Na leo ni mwezi wa 9, tarehe 12. Mimi nawapa Yanga miezi miwili mpaka mwezi wa 11 kuangalia muunganiko na muunganisho wa timu yao na hawa wachezaji wapya. Je, watakuwa na kiwango gani kwa maana ya kwenye kuelewana? Ikitiki watakuwa wanatengeneza timu ambayo ina viungo wengi wazuri sana kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Ananikumbusha Miguel Gamondi wakati anaanza, aliongezewa Maxi, anaweza kucheza namba 10, aliongezewa Pacome, anaweza kucheza namba 10, aliongezewa Stephane Aziz Ki, anaweza kucheza namba 10, alikuwa na muda anaweza kucheza namba 10. Akafikiria akaona cha kufanya ni muda kumweka pivot na Halid, Pacome na Maxi akawapa winga, then Stephane Aziz akamchezesha nyuma ya striker. Timu yao ilivyokuja kuzoea ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumfungua mpinzani kwa pasi za maelewano naita patterns. Walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, kila mtu alikuwa amefunga magoli mengi na assist nyingi sana. Wao watatu walikuwa wameshahusika zaidi ya magoli 40 ya Yanga. Kwa hiyo kama hii tukiwapa nafasi Yanga hawa, huenda wanaweza kufanya kitu cha namna hiyo, ila kwangu mimi kuwajadili Yanga ni miezi miwili mbele ijayo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinachanganya. Yanga wana wachezaji wapya. Mwalimu akisema wapange wengi wapya, atawasumbua Simba kwenye kujua wao wanachezaje kwa sababu ni wageni kwao. Na vivyo hivyo Simba wana wachezaji wapya, wakipanga wapya zaidi watawasumbua Yanga kujua wageni wanachezaji wa Simba. Itahitaji mechi iwe inaendelea, wasomane, kila kocha amsome mwenzake na kujua timu inachezaje. Kuanzia hapo dakika 45 za pili tutashuhudia mechi tofauti, kwa sababu makocha wote watakuwa washaangalia timu ya mwenzake na kujua huyu mpya kumbe ni hatari hivi, ngoja nimwambie beki wangu au mshambuliaji wangu acheze hivi. Yuko nakiona kwa nafasi, japo Yanga wana luxury ya kufanya Kikosi chao kianze hata na wale wachezaji waliokuwa msimu uliopita bila hawa wapya, na still wakatoa game kwa Simba. Simba namba 3 lazima waweke mtu mpya, aidha Nabi Kamara au Anthony Mligo. Tayari hapo ni issue. Yanga inabidi waangalie hawa watu tutawapita vipi. Wanabeki wakati Rushine Derek ni mpya, Yanga amemuona kwenye mechi hii ya Simba waliocheza na Gor Mahia, amecheza vizuri, na wao wanaangalia mpango wa kudeal naye ni upi. Mtulivu sana na mpira Rushine anapiga pasi nyingi nzuri from the back na ana maamuzi mengi mazuri, game yake na tackling, mtulivu sana. Yanga ameona ile ni threat, inabidi wamwandalie mpango kazi. Je, upi? Ndio inabidi mimi na wewe tuone kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba licha ya kwamba timu zote mbili zinatafuta muunganiko, haimaanishi hawezi kutengeneza nafasi. Lakini bado namuona Yanga ana faida kuelekea kwenye mechi kwa sababu bado ana uti wa mgongo ambao haujaharibika kwa kuweka wachezaji wengi wapya. Na hata baadhi ya wapya wakiwekwa unawaona wanaanza kuelewana kirahisi na hao wenzao ikiwemo Dumbia na wenzake. Lassine Kouma Magic alikuwa anacheza namba 8 leo pembeni ya Aziz Andabwile. Kazi yake ilikuwa kuunganisha timu kwa kuchukua pass kwa midfielder Aziz au ku drop deep kwa mabeki, then as a progress pass achezeshe timu kwa mwelewano wa pattern. Sasa alikuwa anaifanya kwa eneo zuri sana na mara nyingi alikuwa anaonekana yuko sharp. Yeye anacheza taratibu lakini anafikiria haraka na anatoa mpira kwenye nafasi. Amecheza vizuri kwa mtazamo wangu. Kuna time alifanya off target mbili, Almanusra mpira uende kwenye goli lakini ulipita pembeni. Anaonyesha ana character ya kupiga lakini ana work rate nzuri sana. Timu ikiwa haina mpira kuna muda amedrop hadi deep mpaka Diarra alikuja kumpa tano kwa namna ambavyo alikuja kutackling mpira. Kwa hiyo atakavyoanza kuzoea taratibu taratibu, nadhani bado atakuwa chaguo zuri sana kwa mwalimu pembeni ya kiungo mkabaji. Lakini pia umemgusia Celestin Ecua, alianza mechi winga wa kushoto. Kocha aliona ampe urahisi wa kuaccelerate kwamba akipigiwa tu penetration basi iwe kwenye favor ya mguu wake. Kazi yake ni kuangalia kuna nani aweze kusquare pass au kucross. Alifanya hiyo vizuri sana na baadaye akaonekana ni hatari kucheza dhidi yake. Farid Musa na Ecua walielewana sana kwa haraka kule upande ule, walikuwa na speed nzuri sana. Na yeye kwenye kutafuta nafasi alikuwa mzuri, akaja kufunga goli akiwa upande wa katikati, akiwa pembeni ya nguzo ya pili kutokea kushoto. Kwa hiyo unaona aliweza kuwa na positioning nzuri mpaka kwenda kufunga goli la kichwa. Haikuwa rahisi. Zamani winga alikuwa anakaa kwenye mstari mpaka mwisho, lakini kwa yeye anatoa pasi anarudi kwenye nafasi, kwenye half space mpaka kwenye boxi kwa ajili ya kutaka kutengeneza nafasi. Yeye anaendelea kumuuliza maswali magumu kocha Romain Folz kwamba sawa, una Pacome, una Maxi, una Mzize, lakini yupo yeye ambaye na mwenyewe ni mzuri kwenye kubeat defenders, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi kama vile kuambia amekuwa. Lassine Kouma Magic alikuwa anacheza namba 8 leo pembeni ya Aziz Andabwile. Kazi yake ilikuwa kuunganisha timu kwa kuchukua pass kwa midfielder Aziz au ku drop deep kwa mabeki, then as a progress pass achezeshe timu kwa mwelewano wa pattern. Sasa alikuwa anaifanya kwa eneo zuri sana na mara nyingi alikuwa anaonekana yuko sharp. Yeye anacheza taratibu lakini anafikiria haraka na anatoa mpira kwenye nafasi. Amecheza vizuri kwa mtazamo wangu. Kuna time alifanya off target mbili, Almanusra mpira uende kwenye goli lakini ulipita pembeni. Anaonyesha ana character ya kupiga lakini ana work rate nzuri sana. Timu ikiwa haina mpira kuna muda amedrop hadi deep mpaka Diarra alikuja kumpa tano kwa namna ambavyo alikuja kutackling mpira. Kwa hiyo atakavyoanza kuzoea taratibu taratibu, nadhani bado atakuwa chaguo zuri sana kwa mwalimu pembeni ya kiungo mkabaji. Lakini pia umemgusia Celestin Ecua, alianza mechi winga wa kushoto. Kocha aliona ampe urahisi wa kuaccelerate kwamba akipigiwa tu penetration basi iwe kwenye favor ya mguu wake. Kazi yake ni kuangalia kuna nani aweze kusquare pass au kucross. Alifanya hiyo vizuri sana na baadaye akaonekana ni hatari kucheza dhidi yake. Farid Musa na Ecua walielewana sana kwa haraka kule upande ule, walikuwa na speed nzuri sana. Na yeye kwenye kutafuta nafasi alikuwa mzuri, akaja kufunga goli akiwa upande wa katikati, akiwa pembeni ya nguzo ya pili kutokea kushoto. Kwa hiyo unaona aliweza kuwa na positioning nzuri mpaka kwenda kufunga goli la kichwa. Haikuwa rahisi. Zamani winga alikuwa anakaa kwenye mstari mpaka mwisho, lakini kwa yeye anatoa pasi anarudi kwenye nafasi, kwenye half space mpaka kwenye boxi kwa ajili ya kutaka kutengeneza nafasi. Yeye anaendelea kumuuliza maswali magumu kocha Romain Folz kwamba sawa, una Pacome, una Maxi, una Mzize, lakini yupo yeye ambaye na mwenyewe ni mzuri kwenye kubeat defenders, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi.